Yesu imenifanya ning'are. Still alive.
Hebu mwambie Bwana Yesu umejawa na rehema. Mwambie Bwana Yesu nakushukuru kwa upendo wako hata kwa siku ya leo, maana umejawa na rehema katika maisha yangu. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya shalom, shalom. Ninarudia tena kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo, yule aliyefufuka kutoka kwa wafu, aliyetutetea na kutupigania na kutuongoza. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendo wake. Wakati sasa nimetumwa na Yesu Kristo nilete ujumbe neno la Mungu jioni ya asubuhi ya leo. Tuendelee kushirikiana katika maombi haya au katika ibada hii takatifu ya neno la uzima. Wiki nzima tumekuwa na maombi ya kupokea baraka za kiroho, za kimwili na kiafya. Nilisema maisha ya mwanadamu anapozaliwa anakuja na baraka kwenye maisha yake, anakuja na utashi, anakuja na elimu yake, anakuja na heshima yake, anakuja na baraka zote za mwilini na za rohoni. Ndio maana nataka nikwambie kwamba jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho, kwa sababu baraka zako ziko mikononi mwa Mungu, na Mungu anatuwazia yaliyo mema. Yesu anakuwazia yaliyo mema. Tukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili ile sura ya 22 na ule mstari wa 34 mpaka ule wa 39. Samueli wa pili sura ile ya 22 mstari wa 34 mpaka ule wa 39. Neno la Mungu linasema hivi: huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda upinde wa shaba. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, na unyenyekevu wako umenikuza. Umezifanyia nafasi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza. Nimewafutilia mbali adui zangu na kuwaangamiza, wala wasirudi nyuma hata walipokomeshwa. Nami nimewakomesha na kuwapiga piga wasiweze kusimama, nami naam wameanguka chini ya miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu husimamisha miguu yako ikawa na nguvu. Amen. Miguu yako ya kiroho ikawa na nguvu. Na anaendelea kusema kwamba, anasema mikono yako imefanyika kuwa nini? Vita. Mikono ya mwana wa Mungu aliyebarikiwa huwa inafanyika vita ili uweze kupokea baraka. Kuna vitu vingine lazima upigane vita ili uweze kupokea nini? Baraka. Haziji hivi hivi, haziji kwa maombi ya kawaida, haziji kwa maombi ya kawaida kawaida ya kusinzia, haziji kwa maombi ya kawaida kawaida ya kuparaza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Toka enzi za nani? Za Yohana Mbatizaji. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo maana anasema ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu ya upinda ute wa shaba, upinde wa nini? Wa shaba. Ule upinde wa shaba aliyokamata shetani, anakurushia mishale, anarusha mishale kwenye maisha yako. Sikia nikwambie, Maisha yako yanarushiwa mishale kwenye uchumi wako, kwenye afya yako, kwenye mipango yako. Shetani amekaa na mishale. Huwa anapenda kusema msemo huu, shetani hana biashara ya kuuza nyanya, wala hana genge, wala hana duka. Yaani kazi yake akiamka halali asinzii, anadili na mwanadamu, anadili na maisha yako wewe. Usije ukafikiri shetani amelala, yuko kazini kila wakati. Ndio maana anasema atavunjavunja ute wa shetani, upinde wa nini, wa shaba wa shetani, na mishale yake ataipiga. Nataka nikwambie mpendwa mwana Mungu, akisema kwamba lazima ifundishe mikono yako kupigana nini? Vita.
Amina.
Mikono yako iwe nini? Vita. Ndio maana kama mikono yako iko sawa sawa, unaweza ukampa mkono mtu aliye na ufalme wa giza, atakataa kukupa nini? Mkono. Maana mikono yako imefanya nini? Inawezekana ni vita. Inawezekana mgao wake wa gari haupo, hajawahi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikusudia, hata kama limegoma litakuja tu, hata kama gari liligoma litakuja tu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Mungu anapogawa, anagawa baraka ili kusudi wenye majumba wajenge majumba, tupange kwao. Yaani Mungu ana negative na nini na positive. Sasa kama una viwango vya kiroho utasema Bwana Yesu, naomba nisio kwenye orodha ya watu wasiokuwa na nyumba kama ulivyopanga, ili tuwahudumie watu wengine. Sasa wewe kama utaendelea kulipa kodi ya nyumba kwenye nyumba za kupanga, umeamua mwenyewe. Kwa sababu kuna wengine automatically nyumba inakuja tu, wala hatumii nguvu kubwa, wala hangaiki. Ananua msingi anauza, anaanza kufika mahali anauza, maana ile nyumba inamkataa. Inawezekana ni adui sawa, inawezekana kwamba Mungu hajakupa orodha, amesema wewe utapanga mwanzo mwisho. Nataka nikwambie kuna vitu vingine ni vigumu kuvielewa, kuvieleza. Inaposema unaweza kufikiri kwamba mtumishi anaongea nini. Vitu hivi vipo, lakini wewe mwenyewe uliokoka una uwezo wa kudai baraka zako. Mungu ametengeneza positive na nini na negative, asiyekuwa nacho na aliyekuwa nacho. Ndio maana tulisoma siku zile, hata yule alionacho atafanya nini, asiyekuwa nacho alionacho atafanya nini, atazidi kufanya nini? Kuongezewa. Ili huyu asiyekuwa nacho aendelee kuwa mtumwa kila wakati, aendelee kuwa chini, aendelee kutumwa tumwa. Akiambiwa nenda hapa ataenda, akiambiwa okota majani ataokota, akiambiwa lima shamba atalima, maana hana chakula. Sikia nikwambie, dai baraka zako kwa jina la Yesu, ili na wewe kwenye orodha ya wana wa Mungu waliogawiwa baraka ya mashamba, ya mifugo, ya elimu, ya kazi yako, ya kuwa na baraka mbalimbali kwenye maisha yako. Mwambie Bwana Yesu, kama ulinihesabia kwamba nitaishi maisha haya haya, si kana kwamba unaishi kwenye changamoto. Atakupa pesa ya kula, atakupa pesa ya kodi, atakupa kila kitu utapata, lakini ukitaka kujenga cha kwako, anasema kwamba mwanangu, wewe wahudumia wengine. Lakini walio siri ya Yesu, walio siri na ya Yesu wanasema, e Bwana, ninabatilisha ratiba yako, ninakuomba. Maana ulisema sisi ni watoto wa mfalme, tutamiliki pamoja na mfalme. Niwe na nyumba yangu, niwe na gari yangu, niwe na elimu yangu, niwe na afya njema. Kuanzia sasa, aliye na maarifa ya kiroho anaanza kubatilisha. Batilisha, utolewe kwenye roho za umasikini. Kama waliandika kwamba wewe utakuwa mtumwa kwa ajili ya kuwatumikia wengine, batilisha. Batilisha hizo blessings zije kwako, hizo baraka zije kwako, kwa sababu una maarifa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ananifundisha mikono yangu kupigana vita, na anasema kwamba amekupa, amesema neno linasema kwamba amekupa ngao ya wokovu. Wokovu unaosababisha uweze kumwona Yesu, uweze kubarikiwa, Uweze kuinuliwa kwa sababu ya wokovu. Ngao ya wokovu ikiwa ndani yako, kila kitu kinaenda vizuri. Yesu akiwa ndani yako, mipango yako inaenda vizuri. Amen. Yesu akiwa ndani yako, ratiba zako zinaenda vizuri. Sababu hutategemea akili yako, utamtegemea Yesu kwenye maisha yako. Anasema, naam, umenipa ngao ya wokovu wako na unyenyekevu wako umenikuza. Wanyenyekevu wanabarikiwa siku zote. Unapokuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, anakubariki, hata kuacha. Jitahidi kuwa mnyenyekevu, onyesha upendo kwa watu, samehe aliyekukosea, usibebe mizigo kwenye moyo wako, samehe. Ndio maana anasema kwamba unyenyekevu unasababisha maombi yako na baraka zako zishuke. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anashughulika na mioyo ya watu ambayo ina unyenyekevu huko ndani, inaowabariki na wengine, isiyokuwa na hila ndani yako. Usiwe mtu huyu asibebe hila ndani ya moyo wake. Usiwe na mawazo ya hasira ukatembea nayo mpaka jua likazama na kesho kutwa na kesho kutwa. Utakuwa na roho ya uchungu na baraka zinakukimbia. Kuna watu wana neema nzuri kweli jamani. Yaani ukikoseana naye tu mara moja, dakika chache anashangaa anacheka. Neema. Na mwingine hana neema hiyo, atabunda siku saba, amekasirika, amenuna, ana shida moyoni, amebeba. Wakati mwingine alishasamehe. Sikia nikwambie, usibebe kitu usichokiweza. Fikiri shetani atakuachia rahisi rahisi umiliki na kutawala. Unafikiri atakuachia hivi hivi? Lazima ukomaze msuli wa imani, lazima uwe na msuli wa kiroho na uamue kula mema ya nchi, na uamue. Ndipo Yesu atashusha baraka zake kwako. Akiangalia anaona moyo hauna mashaka, moyo una furaha, moyo una ushindi. Hata mahali anakoelekea anajua mahali anakoelekea. Ndio maana maisha ya watu wengi wanaishi lakini hawana direction ya maisha mpaka leo. Haijui kesho yake, hajui hatima yake. Maadamu akiamka atatembea, ataenda, atarudi. Hata kama anafanya biashara, haijui kesho yake. Maana bado hatujafika kwenye viwango vya kusema hakika kwa kweli nimemwona Bwana Yesu ametubariki, nimemwona Bwana Yesu ameniinua, nimemwona Bwana Yesu ametenda, nimemwona Bwana Yesu amenifungua. Hata katika hili sasa, ngoja sasa angalau naweza nikatulia nikafanya na mengine. Sikia nikwambie, watu wamehangaika mpaka anaingia kaburini, anahangaika, amechoka, miaka yake yote imekuwa ni miaka ya mateso. Sikia nikwambie, kataa miaka ya mateso kwenye maisha yako, kataa miaka ya mateso ya magonjwa kwenye maisha yako, kataa miaka ya mateso na umaskini na ufukara kwenye maisha yako, ikuachie. Ukiamua kukubali kula mema ya nchi yanakuja, ukiamua kuzubaa unapigwa kweli na adui kabisa, nakwambia kweli. Yaani Biblia hairembi, anasema ukitii na kukubali utakula nini? Watu wengi wamekubali lakini si watii. Wengi wamekubali Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Penye eneo la utii ndio shughuli. Watu hawana uaminifu. Yesu akitaka kuachilia mafuta ndani yake, akiangalia anaona sio mtii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati mwingine utuko hivi, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Aliyemtii ana hofu, anaogopa. Anapoingia kwenye maombi hazoei maombi, hazoei ibada, hazoei maombi kila wakati. Anasema maadamu siku ya leo nimekutana na Yesu, naomba nijibu. Leo ni new day kwangu, ni siku mpya kwangu, tofauti na jana na juzi. Ndio maana inaweza kuwa the end of the life kwa maisha ya mtu. Siku ya leo akafa na tusimwone tena. Sema unajua amekufa lini? Jana. Alikufa lini? Juzi. Alikufa lini? Mwezi uliopita. Alikufa lini? Mwaka uliopita. Miaka 5 iliyopita, miaka 10, miaka 5, miaka 20, amesahaulika. Hata watoto wanamsahau. Sababu maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Ndio maana adui yuko kazini. Ndio maana sasa nimewafutia adui zangu na kuangamiza, wala sikurudi nyuma hata walipokomeshwa. Sikurudi nyuma walipokomeshwa. Kuna wakati adui amekomeshwa kuna wakati mtu huyu anarudi kwenye madhara ya dhambi. Lakini wakati huo maadui zake wamefanya nini? Wamekomeshwa. Angalia roho ya uasi inayotembea, namna ambavyo wale waliangalia kwenye taarifa habari na kwenye magazeti kwamba mtu amethubutu kumuua, wameshirikiana na ndugu yake wamuue mama yake ili warithi mali. Mama anaambia wanangu, bado subirini kidogo, mimi si bado niko hai, subirini kidogo. Sema huyu anatuwekea kiwingu, dawa hapa ni kumkamata, kumkita na ncha kali hapa afe. Mama amehangaika miezi 9, yamkini angejua kwamba atakuja kumuua, wala asingemnyonyesha, angemwacha akafa na njaa. Lakini amehangaika, alipokuwa anaumwa ameenda nao hospitali, kamepata shida, anahangaika nacho, nepi hazijakauka, mama anahangaika, chakula hana, ameachwa, mama anahangaika. Lakini leo wamesema tumuue atutolee kiwingu ili tumiliki na kutawala. Wameishia wapi? Wamekamatwa. Shetani alivyokuwa hana adabu, ana uwezo wa kubadilisha moyo wa mtu akawa simba. Jamani, muhimu sana kuombea baraka za watoto wako. Umewasomesha lakini majanga hawakuhudumii, wamekuacha. Wamefanikiwa, hata wengine waliokusaidia leo wanakutukana, wanakula mikate sababu ya mikono yako iliyofanya kazi, leo wanakutukana, leo wanakudharau. Walikaa nyumbani kwako, walikula, walifanikiwa, leo wamekuacha. Kwa sababu shetani hubadilisha mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usije ukafikiria utakayembariki kwenye maisha yako anaweza akaja kubariki wewe, ni wachache. Wewe fanya, lakini hazina yako iko mbinguni kwa jina la Yesu. Haleluya. Usisubirie fadhila, wewe muhudumie kama unaweza kuhudumia, hudumia, upokee cha kwako, songa mbele. Usisubirie aje akuhudumie, mwache. Ushafanya cha kwako, lakini hazina yako haipotei. Ni wachache sana wanaorudi na kusema hakika kama si wewe nisingekuwa hapa, kama si wewe tusingefika mahali tulipo hapa. Hizi baraka zote unazoziona ni kwa ajili yako. Kuna ndugu mmoja, yule baba alihangaika sana na mke wake ukimsomesha yule kijana. Wamemsomesha kwa gharama zao zote na hawakufanikiwa kupata mtoto ile familia. Wakamchukua sasa, tukusomeshe uwe mtoto wetu.
Hata kama tukiwa wazee, baba utatuangalia. Yule kijana akafanikiwa, akawa na elimu nzuri, akapendeza kweli kweli, lakini akasema sina wazazi, wazazi wangu walishakufa. Wakafunga safari, wanakuja nyumbani kwake kuja kumuona. Wakaelekezwa, jamani, bwana fulani mambo yake mazuri tu. Wakafika kwenye eneo linalosadikika kwamba wanaishi watu wenye uwezo kidogo katika maeneo haya ya Dar es Salaam. Wanafika pale, yule bwana alikuwa ndani, wanamkuta mlinzi wa kampuni. Asa ngoja niulize ndani. Ambia mimi sisi wazazi wake tumekuja kitu fulani fulani. Ndio kaambia mimi siwajui. Kumbuka walikuwa na nauli ya kuja tu, siwajui. Yule baba, yule mlinzi akamwambia baba amesema hawajui. Mwambie basi tuonane. Anasema hahitaji hata kuonana na nyie. Hawajui, muondoke. Tena muondoke, nitawaitia wezi sasa hivi. Wale wazee wakakumuta mavumbi yao na hatua zao, wakarudi kwenye kituo cha basi pale Ubungo. Wakaanza kuomba angalau warudi. Baadaye wakawapata watu ambao wanarudi mkoani, wanafahamu fulani mzee fulani, imekuwaje hivi na hivi bwana, twende rudi. Kwa hiyo wakarudi. Walipokumuta miguu yao pale, waliacha laana. Laana ikaanza kutembea pale. Mara ghafla yule bwana akafukuzwa kazi. Mambo yakaanza kuharibika. Mkopo wa nyumba alikuwa hajamaliza benki, wakaja wakauza nyumba. Mahali pa kukimbilia hajui, mke akamkimbia, watoto wakamkimbia, akawa kama kichaa. Akapanda basi anarudi kijijini kwao, anawakuta wale wazee walishafariki, hawapo tena. Anasema laiti labda wangekuwepo ningewaomba wanisamehe. Kwa hiyo nataka kusema kwamba wapendwa, ni muhimu sana kuwabariki wengine. Ukibarikiwa wewe mbariki, lakini usisubirie aje akulipe. Akikulipa, akirudi tena kwa matendo ya furaha, mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya mtoto wangu huyu. Jitie moyo mbele ya safari, maana kuna wengine ukitaka wakutie moyo watakuangusha. Maana kuna wengine wanatamani watiwe moyo. Kwanza akija ataanza kuambia na ya kwake, naona mwanzo kwa jamani, si tuna watu wana maji. Si kila taarifa utamwambia mtu. Mabinti unataka kuchumbiwa, umepata mchumba asubuhi na mke, unajira na message unatuma, maya imekuwa. Wametumia namna ya kutafuta kila njia. Wametafuta kila namna ya kutafuta njia wakupige. Kwa wanasema huyu ni ndugu yake, huyu ni rafiki yake, huyu ni nani, sasa tumtumie huyu huyu. Na kama wewe ni mwerevu wa roho, unasema huyu ameweza kutumiwa na adui, anaweza akawa mwiba kwangu. Unasema mara unasikia mara ghafla kiu imekatika na yeye. Usimlazimishe, mfute. Kuna vitu vingine vinafutika kwa rafiki yako aliyekuwa karibu na yeye kabisa, humkumbuki tena, wala mwezi unajiuliza hivi imekuwaje mtu ambaye tulikuwa naye karibu. Usilazimishe, huwezi kujua amebebeshwa roho ya adui huko ndani, amebeba roho ya Goliati ya usaliti. Aliye hai, ninaachilia damu ya Yesu initetee, iniongoze, inilinde kila mashambulizi katika ulimwengu wa roho.
Aliye hai, ninaachilia damu yako Yesu initetee, iniongoze, inilinde kila mashambulizi ulimwengu wa roho.
Yaachie maisha yako. Nyoka aliyopanda kwenye tumbo lako, huyu nyoka aliyokaa kwenye tumbo lako, na muamuru atoke, na muamuru atoke. Ewe nyoka uliokaa kwenye tumbo lake, toka, achia, toka, achia. Wewe nyoka, wewe nyoka uliokaa tumboni, wewe nyoka uliokaa tumboni, wewe nyoka uliokaa tumboni, joka iliyokaa tumboni, joka iliyokaa tumboni, na niamuru litoke, joka ambalo limekaa tumboni, rabaseke ya basaka. Wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka uliokaa tumboni, toka, achia. Kole basaka, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Nyoka uliokaa tumboni, wewe nyoka uliokaa tumboni, wewe nyoka uliokaa tumboni, na kuamuru Ondoka na kuamuru ondoka, na kuamuru ondoka, achia, achia, achia maisha yake. Naachilia ushindi wa damu kwenye maisha yako, naachilia ushindi wa damu kwenye maisha yako, naachilia baraka zikujie, naachilia baraka zikujie kuanzia sasa, zikujie kuanzia sasa, hizo baraka zije kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, zije sasa. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea baraka zote za roho za mwilini sasa na hata milele kwa jina la Yesu. Achilia baraka, na achilia baraka, na achilia baraka zikujie, baraka zako zikujie. Kile ulichokiomba kinapata kibali mbele za Bwana, ulichokiomba kinapata kibali mbele za Bwana. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana Yesu. Naweka baraka hizi mikononi mwako, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye katika mtandao wa YouTube, Baba nakabidhi mikononi mwako sahihi. Niko mbele zako e Bwana, ninaleta baraka zake mahali pote ziko.